وأشهد أن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. Enyi Waislamu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allahu jalla wa ala kwa kuyafanya yale ambayo ameamrisha Allahu jalla wa ala na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza Allahu subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tulizungumza katika khutba moja kuhusiana na kadhia ya Al-Masjid Al-Aqsa, Baitul Maqdis, na tukaona namna gani Allahu Jalla wa Ala alivyoizungumzia nyumba hii kwamba hii ni nyumba ambayo ya Waislamu, ambayo ni nyumba ya pili kujengwa katika mgongo wa ardhi baada ya Al-Masjid Al-Haram, ili apate aabudiwe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyopokelewa hilo kutoka katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu pale alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukaona katika fadhail ambazo zinafungamana na msikiti huu, na si hilo tu, bali pia vile vile na ardhi ambayo ameibariki Allahu Jalla wa Ala, kwa sababu miongoni mwa sababu za kubariki ardhi hii Allahu Jalla wa Ala ni upatikanaji wa Baitul Maqdis ndani ya mji huu wa Filistini. Idhan barakallahu fikum, qadhiya ya Palestina, Filistini, ni qadhiya ambayo inawahusu Waislamu kwa sababu ni jambo ambalo lipo kidini, Ni jambo la kiimani, ni jambo la kiaqida, ni jambo ambalo linafungamana na itikadi za Waislamu na yale ambayo yanayojiri katika mji wa Filistini, mji wa Palestina, ni mambo ambayo wana haki Waislamu wote waliomo ndani ya mji huo na nje ya mji huo ya waume mithili ya vile ambavyo inawauma wanayoyapata ndani ya mji huo wa Filistini. Na hili inatakana ieleweke ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akiwaongelea waumini akasema Allahu jalla wa ala katika kadhia ambazo zinazofungamana na waumini ni kadhia za Waislamu wote, haziwahusu Waislamu wa pahali fulani. Allahu jalla wa ala anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Mpaka Allah jalla wa ala akasema fa aslihu baina akhawaykum, basi suluhisheni baina ya ndugu zenu wale ambao imekuwa ni sababu ya wao kugombana na baada ikabakia kwa wao ni waumini, bado Waislamu wana haki ya kuwa wamoja na kadhia zao zikafungamana kwa moyo mmoja, na maumivu ambayo watakayoyapata baadhi yao ni maumivu ambayo yanayowahusu Waislamu wengineo. Na ndio maana akasema al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala wakati akiitafsiri aya hii, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu, akasema rahimahullahu ta'ala, hadha aqdun, hiki ni kifungo, aqadahu Allahu baina almu'minin, amekifunga Allah subhanahu wa ta'ala baina ya waumini. Waumini kuwa kwao pamoja, maumivu yao wakashirikiana kwa pamoja, ni kifungo ambacho amekifunga Allahu jalla wa ala baina ya waumini. Kwa hiyo kadhia ambayo inaendelea katika mji wa Palestina ni kadhia ambayo inawahusu Waislamu wote, sio inawahusu Waislamu wa pahali fulani. Kama tulivyokwisha kueleza, hii ni kadhia ya kidini, si kadhia ya kimakabila au ya kinchi au ya miji ya Waarabu, kwamba kana kwamba miji isiyokuwa ya Waarabu kadhia hii haiwahusu, bali ieleweke ya kwamba kadhia ya Filistini ni kadhia ambayo inawahusu Waislamu wote, kwa sababu Allahu Jalla wa Ala ameshafunga kifungo baina ya waumini kwa sababu ya imani aliyowapatia. Kule kuwa sisi sote tumekuwa ni Waislamu, ameshatufunga Allahu Jalla wa Ala, kadhia zetu zinafungamana pamoja. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, annahu, ya kwamba idha wujida min ayi shakhsin kana, atakapopatikana mtu yoyote pahali popote, fi mashriqi al-ardhi wa magharibiha, mashariki ya ardhi na magharibi yake. Ikiwa tukiangalia upande wa mashariki na upande wa magharibi na pande nyingineyo ya ardhi, halafu tutakapoangalia tukamkuta mtu ana al-imanu billahi, anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na malaika wa Allah jalla wa ala, wa kutubihi, na vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rusulihi, na mitume Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, fa innahu akhun lilmu'minin, hakika huyo atakuwa ni ndugu wa waumini. Kwa hiyo tukiangalia ndugu zetu wa Palestina tukiwadhania kheri, na kwa mujibu ya yale maandiko yaliyokuja katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mji wa Filistini ni katika miji ya Uislamu, na hasa kwa kule kupatikana ndani yake Al-Masjid Al-Aqsa, msikiti ambao ameujenga Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, wa in kana fihi al-ikhtilafu baina al-ulama. Kwa hiyo kadhia hii ya Filistini ni kadhia ya Uislamu, yanayowapata Waislamu yanawahusu Waislamu wote. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akihimiza katika jambo la haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake akasema alayhi salatu wassalam, wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni ndugu kwa Allahu jalla wa ala, kuweni nyinyi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala mithili ya ndugu. Yanayokupateni yanakuumeni nyote, yanayowahuzunisha ndugu zetu yanatuhuzunisha sote, yanayowapata ndugu zetu yanatupata sote, kwa sababu sisi ni waumini, sisi ni Waislamu. Lidhalika, kwa ajili hiyo maumivu ambayo yanawapata ndugu zetu wa Filistini ni maumivu ambayo yanawahusu Waislamu wote, hayawahusu Waislamu wa pahali fulani, bali kila Muislamu anatakikana achukue juhudi kwa yale ambayo yanampata Muislamu mwenzake katika maumivu, kama ikiwa wao juhudi yao ni kumwelekea Allahu Jalla wa Ala ili waondokewe na ile hali waliokuwa nayo na vitimbi ambavyo wanavyofanyiwa na Mayahudi, basi na sisi ambao tuliokuwepo huku tuna haki ya kumwelekea Allahu Jalla wa Ala kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee ndugu zetu wa Palestine hali ya waliokuwa nayo, na kama ni addu'a, na kama ni msaada, na kama una uwezo wa kusaidia kifedha na kimali, basi una haki ya kuyafanya hayo, kwa sababu ndugu zetu wapo katika hali nzito, hali ngumu. Hali hii inawahusu Waislamu wote. Anasema alayhi salatu wassalam, almu'minu lilmu'mini kalbunyan, mu'mini kwa mu'mini mwenzake ni mithili ya mjengo, wanashikana kisawasawa, sio yule yanampata ya kumpata halafu kuna mwingine anafurahia. Manake kuna watu wanasema maneno kana kwamba vile hayawaumi yale ambayo yanawapata ndugu zetu wa Palestina, wakisema baadhi yao kwamba hao wana haki ya kufanyiwa hayo kwa sababu kikundi cha Hamas wameanza wao. Kwa hiyo yale ambayo yanatokezea katika mji wa Palestina kana kwamba vile mtu hayamuumi hivi, kana kwamba Muislamu hayamuumi yale ambayo Waislamu wenzake wanafanyiwa, bali anatakikana muumini, ikiwa kikundi cha Hamas walianza wao mashambulizi au hawakuanza wao, lakini hali ambayo iliyokuwepo katika mji wa Filistini ni hali ngumu sana, hali tata sana, na Waislamu wana haki ya kushiriki katika maumivu ambayo yanawapata waumini wenzi wao, Waislamu wenzi wao. Na hili ndilo ambalo rawa al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, amesimulia al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Anasema alayhi salatu wassalam, innal mu'mina, hakika ya mu'mini, min ahli al-iman, katika watu wa iman, bimanzilati ar-ra'si, ni nafasi ya kichwa, ni mithili ya nafasi ya kichwa, min aljasadi, katika kiwiliwili. Ya'lumu almu'minu li ahli al-iman, anapata maumivu muumini kwa sababu ya wale ndugu zake waumini, anaumia. Wanavyoumia ndugu zetu ndivyo tuna haki sisi ya kuumia mithili ya wao wanavyoumia. Maumivu wanayoyapata na sisi tuna haki ya kuyapata maumivu hayo. Hasa tukione ya kwamba kuna haja kwetu sisi kuwaombea ndugu zetu waondokewe na vitimbwi vya maadui wa Allahu Jalla wa Ala, basi una haki ya kudhihirisha hayo na wala si kuonyesha sura isiyokuwa hiyo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, hali ya ndugu zetu wa Palestine ni hali ambayo tuna haki sisi Waislamu kupata maumivu mithili yale maumivu ambayo wanayapata ndugu zetu wa Palestina. Lakini ieleweke ya kwamba hakika katika maadui wakubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na dini hii ya Kiislamu ni al-Yahudu wan Nasara. Hawa ni maadui wakubwa sana wa dini hii ya Kiislamu, wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa Waislamu, na wao wana mipango mikakati iliyokuwa imara, na wakiimarisha mikakati hiyo ili malengo makubwa tu wapate waivunje dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waiharibu dini ya Allah Jalla wa Ala. Na kwa hali hiyo sisi Waislamu tunatakikana tutahadhari na maadui hawa Allah Jalla wa Ala katika kuumia kwetu, ili kuonyesha kwamba sisi wao alyahudu wa nasara walivyokuwa na chuki kwa Waislamu na walivyokuwa ni maadui Allah Jalla wa Ala, sisi Waislamu tuna haki ya kuwachukia wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Asema Allah Jalla wa Ala, latajidanna, utawakuta, ashadda an-nasi adawatan, watu ambao wana uadui mkubwa na watu, lilladhina amanu, kwa wale ambao walioamini, alyahuda ni mayahudi, walladhina ashraku, na wale ambao wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu ambao wana uadui mkubwa na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Allah Jalla wa Ala akampa tambihi mtume wake sallallahu alayhi wasallam atahadhari na uadui wa alyahudi wan nasara. Akamwambia alayhi salatu wassalam, walan tardha anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Elewa ya Muhammad, walan tardha anka alyahud wala an-nasara, hawatoridhia mayahudi wala manasara Hatta tattabi'a millatahum, mpaka ewe Muhammad utakapofuata mila zao, ukafuata dini yao, ukafuata desturi yao, tabia zako zikawa ni mithili ya tabia zao, mavazi yako yakawa ni mithili ya mavazi yao, unyoaji wako ukawa ni mithili ya unyoaji wao, akhlaki zako, maisha yako, taratibu za mfumo wako wa kimaisha, katika maisha yako ya ndoa, maisha yako ya kuishi. Hivi ndivyo ambavyo wanalolitaka Mayahudi na Manasara. Hasa ikiwa sisi ni kweli waumini na tunaumwa na hali za ndugu zetu wa Palestina kwa hali waliokuwa nayo, lakini ukiziangalia hali zetu wenyewe ni hali kana kwamba vile sisi wenyewe tunaiga Mayahudi na Manasara katika mila zao na tabia zao, halafu tunakuwa wakali kweli kweli. Au mtu anaposti huko mitandaoni maneno makali kweli kweli. Waangalieni hawa wanavyowafanya Waislamu, wanavyouliwa watoto, wanavyouliwa watu wazima, wanawake hawana hatia. Unazungumza, unatuma posti au unazungumza kwa ukali, lakini ukiangaliwa hali yako, mbona ni hali kana kwamba vile ni Myahudi? Mbona mavazi yako kana kwamba ni mavazi ya Kiyahudi? Kwa nini mfumo wako wa kimaisha ni mithili ya mfumo wa maisha ya Mayahudi na Manasara? Mifumo yako ya kibiashara ni mithili ya mifumo ya Mayahudi na Manasara. Riba unayo, mifumo ya uongo unayo, khiana uko nayo, mavazi yako hayafahamiki, wewe ni Muislamu si Muislamu? Dini ya Kiislamu huitaki, katika upande wa ibada hauonekani katika kutekeleza ibada za Allah Jalla wa Ala, wala hauonekani katika mfumo wote katika maisha ya Kiislamu. Halafu wanatarajia vipi ya kwamba ati tutaweza kuwanusuru ndugu zetu kwamba sisi tunaumia, ilhali maumivu yetu kwa ndugu zetu, lakini tabia zetu, nenendo zetu, mifumo yetu ya kimaisha haina tofauti na wale ambao wanawapiga vita Waislamu wenzetu. Hasa kwa utaratibu huu hatuwezi tukaweza kuwasaidia ndugu zetu wa Filistini kutokamana na hali waliokuwa nayo, mpaka pale ambapo tutakapokubali kubadilisha mfumo halisi wa maisha tuliyokuwa nayo. Ndio maana Allah Jalla wa Ala akasema, inna Allaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika ya Allah Jalla wa Ala habadilishi maisha ya watu. Yani tunavyotaka maisha yao yabadilike na maisha yetu yabadilike na hali tulizokuwa nazo zibadilike, hawezi Allahu Jalla wa Ala kubadilisha hali za watu zilivyo, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka pale ambapo watakapobadilisha yale yaliyokuwemo katika vifua vyao, wakaamini mithili vile ambavyo alivyoamini alayhi salatu wassalam na masahaba zake radhiyallahu ta'ala anhum, wakaishi mithili ya wao, wakatekeleza ibada mithili ya wao, na wakaitengeneza mifumo yao ya maisha katika biashara zao, katika miamala yao, katika usuhuba wao, mithili walivyosuhubiana wao. Lau tukibadilisha mifumo yetu ya maisha kwa kuonyesha hali tulizokuwa nazo ni hali za waumini wa kweli, si waumini wa maneno, bali waumini wa vitendo, tukaishi mithili ya maisha ya Muislamu, Muislamu wa haki na Muislamu wa kweli, basi Allahu Jalla wa Ala atabadilisha hali ambayo tuliyokuwa nayo na waliokuwa nayo ndugu zetu wa Palestina na hata wao. Na hivi ndivyo ilivyo ahadi ya Allah kwa wale wote ambao lau watu watainusuru dini ya Allah jalla wa ala na wakainusuru mifumo yao ya kimaisha, basi Allah jalla wa ala na wao atawathibitisha na atawanusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala anatuambia wala yansuranna Allah, na atamnusuru Allah jalla wa ala man yansuruhu, yule ambaye atakayemnusuru Allah. Yani wewe ukiamua leo hii kuinusuru dini ya Allah jalla wa ala, basi Allah jalla wa ala naye atakunusuru subhanahu wa ta'ala. Lakini usipoamua kuinusuru dini ya Allah na ukaunusuru mfumo wako wa kimaisha kama anavyotaka Allah jalla wa ala, hata ukafanya ya kufanya hauwezi qattu akaweza Allah jalla wa ala akakupatia nusra yake subhanahu wa ta'ala. Ni ngumu sana. Kadhalika Allah jalla wa ala anatuambia in tansurullah, ikiwa mtamnusuru Allah yansurukum, atakunusuruni na yeye. Hasa leo hii Waislamu ni kweli tunapata maumivu na tunaumwa kwa hali ambazo zinawatokea ndugu zetu wa Palestina, lakini mbona mifumo yetu ya kimaisha sivyo vile ambavyo dini ya Allah jalla wa ala inavyotaka? Mifumo yetu ya dini, hata ukiangalia tu mifumo yetu ya dini sivyo vile ambavyo alivyokuwa alayhi salatu wassalam na walivyokuwa masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Vipi tunaweza kuipata nusra Allah jalla wa ala kwa hali ambayo tuko nayo hivi sasa? Idhan barakallahu fikum, hakuna njia mbadala ya kuweza kuzinusuru hali zetu Waislamu na kuwanusuru ndugu zetu Waislamu kama hatujaamua tukainusuru dini ya Allah jalla wa ala, tukanusuru mifumo yetu ya kimaisha, mifumo yetu ya dini yetu, tukakubali kukaa kitako kuisoma dini Allah jalla wa ala, tukafahamu vipi Allah anavyotaka. Tusipotaka hayo ni ngumu sana. Na jambo nyingine la kumalizia, utaratibu hakuna katika kunusuru majanga na mabalaa yale ambayo yanayowasibu Waislamu isipokuwa ni kwa kurudi kwa wanachuoni wetu, kama vile anavyotuambia Allah jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi ambao mmemwamini Allah jalla wa ala na mmemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmemwamini Allah jalla wa ala, basi mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam na watiini wale ambao wanayasimamia mambo yenu. Katika watu ambao wanasimamia hali zetu ni alulama, wanachuoni, ahlul ilmi, watu wenye elimu. Tukitaka nusra ya Allah katika hali tulizokuwa nazo, tuwasikilize walimu wetu, maulama wetu, wanachuoni wetu wanatuelekeza nini. Tusiwe tuna misisimko tukaamua kwamba sasa tutoke tufanye maandamano, kwamba ati tukifanya maandamano ndiyo kuwapatia nusra ndugu zetu. Hapana, kwani hivyo ndivyo ambavyo wanachuoni wetu wanapotuelekeza. Au tukaamua sasa tufunge funga ya pamoja kwamba tunawalaani Mayahudi na Manasara. Hivi ndivyo ambavyo wanachuoni wetu wanapotuelekeza? Hapana, utakutia ni kinyume kabisa. Bali tukitaka ni lazima turudi kwa hawa watu, kwa
Sababu wao ni ulul absar, ni watu ambao wana macho, wanaona yale ambayo nyinyi hamuyaoni, kwa sababu ya ilmu waliokuwa nayo wanayafahamu yale ambayo amewafunulia Allahu jalla wa ala katika ilmu yake anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo kubwa katika kuwanusuru ndugu zetu hawa ni kuombea dua, ni kuomba dua. Tuombee ndugu zetu waondokewe na udhalili waliokuwa nao kutokamana na maadui ya Allah jalla wa ala. Allahumma ansur almuslimin fi Filistin, Allahumma ihfaz almuslimin, Allahumma ihfaz almuslimin fi Filistin, Allahumma ansur almuslimin fi Filistin, Allahumma ansur almuslimin fi Filistin. Allahumma amin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Amin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
Innal hamdalillah.